Marioo amenusurika kifo na kwa madai yake na kwa kupitia mtandao wa Instagram, baada ya kuingia kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, huku akiwa anadai kwamba mtu ambaye anamuhisi na amekuwa akisadikisha kwamba ni mtu ambaye amekuwa akiongea maneno mabaya kuhusiana na yeye Marioo, basi akaamini kwamba hata kwenye swala zima la kumwekea sumu, basi mtu ambaye anahusika na kumwekea sumu ni Chino Wanaman. Na katika jambo ambalo pia hata kwa baadhi ya wasanii na Baba Levo pamoja pia na Mwijaku ambao ni machawa ambao wamejaribu kuingilia hili swala na kuomba BASATA waingilie kati, kwa sababu inapofikia wakati ugomvi ulipofikia na hatua iliyofikia kwa Chino na Marioo ni hatua mbaya sana, hatua ambayo ya wao kutaka kuuana na Marioo ni jambo ambalo pia amewaomba sana waandishi wa habari na kumuomba pia Chino azungumze ni kitu gani ambacho amemfanyia, kwa sababu akiangalia kwa yale yote aliyomfanyia kuweza kumsupport mpaka leo hii amekuwa Chino, alafu dakika za mwisho anaona kabisa kwamba anataka kuangamizwa na yeye. Sasa hajui sababu ni nini iliyomfanya Chino afikie hatua hiyo ambayo sasa hivi ameweza kuizungumzia na ameweza kueleza kwa upana mrefu sana kwenye mtandao wa Instagram kupitia Insta story, na ni issue ambayo pia nafikiri kwa watu wa karibu pia wameomba sana Chino akae na atafakari kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kuhakikisha kabisa kwamba anajutia kwa yale ambayo anaona sasa hivi anaweza akayafanya kwa kupitia Marioo, kwa sababu issue inayotrend sasa hivi ni mbaya na ni kosa kisheria. Kwa hiyo kwa Chino, endapo kama uthibitisho wake utajulikana, basi huenda ikamfikisha mahala pabaya. Ndio maana Mwijaku amejaribu sana kumuomba Chino na amejaribu pia kuiomba serikali pamoja pia na BASATA waingilie kati ili mradi haya mambo yakae sawa, ili mradi kesho na kesho kutwa isije kaja katokea Marioo akawa amepoteza maisha alafu Chino akajikuta yeye anakataa swala kama hilo.